Siku ya leo bwana, nilikuwa mbali kidogo na mitandao. Sasa naingia mtandaoni mida hii, nakutana na hizi hapa taarifa za kiungo Awesu Awesu aliyekuwa akikipiga pale KMC Football Club, lakini siku kadhaa nyuma alijiunga na klabu ya Simba. Tukamwona hadi kwenye kambi ya pre-season kule Ismailia nchini Misri, na tukamwona akitambulishwa Simba Day na akatuonesha ufundi wake wa boli kwenye ile mechi na APR. Tukajua kila kitu kiko sawa na ni mchezaji halali wa klabu ya Simba. Baadaye zikaanza kusikika za chini chini, mara swala la usajili wa Awesu Awesu limeingia kwenye mgogoro, na hii ni mara baada ya Awesu Awesu kutokuonekana kwenye dabi ya Kariakoo iliyopigwa majuzi, mechi ile ya nusu fainali ya kombe la ngao ya jamii. Sasa mambo yamekuwa mazito. Hii ni baada ya KMC kuthibitisha kuwa bado Awesu Awesu ni mchezaji halali wa KMC Football Club na sio Simba Sports Club. Klabu ya KMC imeposti posta hii ya kumkaribisha tena Awesu Awesu kupitia mtandao wao wa Instagram, posta ambayo imezua mijadala mingi sana mitandaoni leo. Lakini kingine ni barua hii ambayo ilipostiwa na TFF. Ngoja nikusomee hapa. Shirikisho la Soka Tanzania Bara imeposti barua inayosomeka hivi: yahusu maamuzi ya kamati. Tafadhali rejea somo hilo hapo juu. Kamati ya Sheria na Hadhi za Wachezaji ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF katika kikao chake cha tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2024 ilijadili shauri lililowasilishwa na klabu yako kuhusiana na usajili wa mchezaji Awesu Ali Awesu. Malalamiko ya klabu yako ni kuwa Simba Sports Club imemrubuni mchezaji Awesu Ali Awesu na kumtangaza kuwa mchezaji wao katika mitandao yake ya kijamii bila kufuata utaratibu, wakati swala lake lilikuwa bado halijatatuliwa. Kamati ilisikiliza pande zote mbili, KMC Football Club na Simba Sports Club, na kuamua kuwa Awesu Ali Awesu ni mchezaji halali wa klabu ya KMC. Na kama Simba Sports Club inamhitaji mchezaji huyo, izungumze na klabu yake. Vilevile kamati haikupata ushahidi wowote kutoka kwa klabu yako kuwa Simba Sports Club ilimrubuni mchezaji Awesu Ali Awesu. Lakini pia kamati imetoa onyo kwa Simba Sports Club na kusisitiza ifuate utaratibu pale inapohitaji kusajili mchezaji wako katika maendeleo ya mpira wa miguu. Rahim Shaban, KNY, Katibu Mkuu. Hiyo ndiyo barua ambayo ilipostiwa katika ukurasa rasmi wa TFF, lakini baadaye tena ikafutwa kwenye kurasa za mitandao ya kijamii za Shirikisho la Soka Tanzania Bara TFF. Sasa haijafahamika ni kwa nini wameposti na baadaye tena kufuta hiyo barua. Hii inaendelea kuleta maswali mengi sana. Je, Awesu ataendelea kutumikia Simba Sports Club ama atarudi nyumbani kwao KMC Football Club? Ni upi mtazamo wako katika hili? Niambie hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa story nyingi zaidi za kimichezo.